Ni kutoka kule Mbita ambako tunaarifiwa kuwa taarifa kutoka Homa Bay zinaarifu kwamba maandalizi ya mazishi ya mwendazake seneta wa kaunti hiyo Otieno Kajwang’ yanaelekea kukamilika, huku ikiarifiwa kwamba mazishi hayo huenda yakapewa taadhima ya kitaifa. Seneta huyo amefariki wiki iliyopita, alifariki wiki iliyopita hapa jijini Nairobi. Mhariri wetu wa eneo la Nyanza Frank Otieno ametembelea boma la Kajwang’ katika kijiji cha Waondo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Trekta linafanya maandalizi kwenye eneo la maegesho ya magari ya waombolezaji ambao wanatazamiwa kufika kwa mamia kwenye mazishi ya marehemu Otieno Kajwang'. Kwa mujibu wa naibu chifu wa kata ya Waondo Jacob Oreng, idadi ya wageni wanaotarajiwa ni kubwa, hivyo basi eneo hili lililopo mkabala wa boma la marehemu limetengewa shughuli hiyo.
Here is a Waondo Youth Polytechnic field ground where vehicles are going to be parked.
Gavana wa Homa Bay Cyprian Awiti amekuwa na mkutano maalum hivi leo na viongozi wa kaunti pamoja na viongozi wa dini kwenye mipangilio maalum ya kuhakikisha kwamba mazishi hayo hapo Ijumaa wiki hii yanakuwa ya hadhi na taadhima.
So what we are doing here is to make arrangement, and home is all set. We are set to go.
Nyumbani kwake Seneta Kajwang' kaburi linaandaliwa. Hata hivyo, pameibuka swala kwamba lilikuwa finyu. Kwa hivyo, kwa mujibu wa naibu mwenyekiti wa kamati andalizi hapa nyumbani Benson Oswago, ilibidi lipanuliwe. Na kama ada kwenye msiba wa mtu wa heshima, mifugo kadhaa watachinjwa ili kuwalisha maelfu ya waombolezaji.
We are going to slaughter the bulls the way you have seen. I hope you have seen them there. Talking about the number that up to now we have around 20, which have been brought here, and part of them are supported by the county government.
Michael Nyakwamba binamuye Seneta Kajwang' amewasihi vijana watakaofika kwenye mazishi kudumisha amani. Mipango ya mazishi inaendelea kukamilika katika kijiji cha Waondo hapa katika kaunti ya Homa Bay atakapolazwa marehemu Gerard Otieno Kajwang', seneta wa kwanza wa kaunti ya Homa Bay katika safari yake ya mwisho. Frank Otieno, KTN Leo, Waondo, Homa Bay.